Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu wapendwa wana ukumbi, ninakuleteeni muujizatu suratu sharh, miongoni mwa miujiza ya suratu sharh ama suratul Inshirah. Suratul Inshirah ndugu zangu ni maarufu, inajulikana kama Alam Nashrah. Sura hii ndugu zangu katika iman, miongoni ina miujiza mingi, lakini miongoni mwa miujiza yake ni kuleta riziki kwa haraka sana. Kama utaisoma kwa namna ambavyo nitakuelekeza, basi inafungua milango ya riziki sana sana sana, lakini pia inafungua vifungo. Kama ulikuwa umefungwa vifungo vya kichawi na kijini, pia sura hii ni mujarabu sana, inafungua biidhnillahi tabaraka wa taala. Ninakupa hii ndugu yangu, sadaka yangu, uifanyie kazi, wewe mwenyewe utaona majibu. Unachotakiwa kufanya ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ukikusudia kuisoma hii suratu Sharh, basi isome kwa namna hii. Kwanza kabisa chukua udhu wako vizuri, na baada ya kuchukua udhu wako swali rakaa mbili. Swali rakaa mbili sunnatil haja, na baada ya hapo mswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama mara 100, na baada ya hapo fanya istighfar, astaghfirullah wa atubu ilay mara 100 kadhalika, na baada ya hapo iqra suratu sharhi, isome suratu sharhi bimaana Alam Nashrah mara 40. Isome mara 40 katika kikao kimoja. Ukishamaliza kuisoma mara 40 ndugu yangu katika iman, basi muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kile unachokihitajia. Kama ni milango ya riziki imefungwa, basi muombe Mwenyezi Mungu aweze kukusaidia kukufungulia riziki zako biidhnillahi tabaraka wa taala, utaona maajabu. Lakini pia kama una vifungo, kuna watu ambao pengine wanafanya kazi pesa wanapata, lakini wallahi pesa sijui hata zinakwenda wapi. Anayo pesa lakini hafanyi kitu cha maana. Anashika pesa na pesa ile ni kama inapita tu katika mikono yake na inapeperuka na inayayuka bila kujua anachokifanya, bila kupata maendeleo yote, na hali kadhaa, na hali ya kuwa pesa anaipata. Sasa tumia sura hii ndugu yangu katika iman, itakusaidia. Utaona pesa zinakaa, utaona unafanya kitu cha maana. Kama una shida yoyote ile ya masala ya riziki, basi isome hii, utaona mambo yanabadilika biidhnillahi tabaraka wa taala. Ndugu yangu katika imani, zoezi hili utalifanya kila siku. Kila siku ndugu yangu, fanya zoezi hili, we mwenyewe utaona kadiri siku zinavyozidi kwenda, utaona na mambo yanazidi kubadilika biidhnillahi tabaraka wa taala. Hii ndiyo miujiza ya suratu Sharh. Ina miujiza mingi sana, lakini leo nimekupa hiyo, ichukue na uifanyie kazi. Lakini pia ndugu zangu, tusisahau kushare ili na wengine nao wapate faida. Utakuwa umefanya jambo bora sana na utakuwa umetoa sadaka. Hiyo ni sadaka tinjaria. Kadiri watu wanavyozidi kutizama video hii, wewe ulioshare, basi na wewe unapata faida kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapata thawabu kwa Allah Jalla Jalalu. Wallahu aalam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.